Halo, ndio mheshimiwa, tumetoka kwenye uchaguzi.
Naam, ndio.
Ehe, umepata nafasi ya makamu mwenyekiti bila shaka. Tunaomba jina lako kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Mohamed Yasin Isa Milanzi.
Ya, ni mwalimu wa kituo gani?
Ni mwalimu. Ni mwalimu wa Gamilan Daycare na ni mkurugenzi wa kituo pia.
Okay, sawa sawa. Tueleze kuhusu uchaguzi leo.
Uchaguzi umeenda vizuri.
Ndio.
Umeenda vizuri na hata kamati ya uchaguzi pia ilijiandaa na wagombea pia wako vizuri.
Unawaeleza nini wale ambao hawajaweza kufika?
Kwa upande mwingine sina la kusema zaidi tu ya kuwaomba kwamba wawe wanazingatia vikao, kwa sababu vikao hii kama hivi vya kimaamuzi ni vya faida kwao, kwa sababu huenda baadaye wanaweza kawa na doubt kwamba, kwa hiyo wanaweza wakawa wanasema kwamba mbona amepita fulani, ila wangefika wao wangekuwa na wajibu na haki ya kuchagua wanayemtaka, lakini walipokuja wenzao wamefanya haki yao, haki yao ndio wamewachagua hao waliopita hivi leo.
Ya, ndio. Ya, nashukuru. Pia unawaelezaje wamiliki wa vituo kwa mkoa mzima kwa sasa kulingana na uchaguzi wenu, nini mnategemea kwenda kufanya?
Kwa sasa hatua inayofuata baada ya kupatikana kwa uongozi wa wilaya ya Songea mjini manispaa, na tayari kuna wenzetu wa Tunduru washafanya uchaguzi, kuna wenzetu wa Mbinga tayari wana uongozi wao, kuna wilaya tofauti tofauti hapa, na tunatarajia pengine kama nani Namtumbo na Nyasa na wao kama watakuwa tayari wana uongozi wao, kama hawana basi bila shaka na hisi watakuwa wapo kwenye mchakato, na katika hilo ndipo tunapoenda sasa kufanya uchaguzi rasmi wa mkoa. Baada ya chaguzi za wilaya kupita, ndipo chaguzi ya mkoa ikafanyike.
Okay, tunashukuru. Lakini pia je, kuhusu utendaji wako na serikali, ushiriki ukoje? Kwa maana ustawi wa jamii, mkuu wa wilaya, naona mmekuja hapa mpaka mmepewa ukumbi.
Yaani kwa kifupi niseme tu kwamba yani kila kitu kinajieleza chenyewe. Kwenye utendaji wangu hata wewe ni shahidi, wengine pia ni mashahidi. Nimefanya kazi kwa muda huo uliokuwepo, nimejaribu kuwa linki baina yangu na wenzangu na maafisa ustawi na serikali kwa ujumla, na kiasi kwamba inatokea tunapata chansi ya kuweza kushiriki vikao mbalimbali vya kiserikali, vikao mbalimbali vya yani ndani ya manispaa na nje ya manispaa, hata vile vya kitaifa. Yote hii ni moja ya utendaji wetu au utendaji wangu kama makamu mwenyekiti wa wamiliki wa daycare wilaya ya Songea mjini.
Ya, tunashukuru. Lakini pia tumeona hapa ustawi wa jamii wamekuwepo.
Ndio.
Tunataka sana kujua sasa mnajipangaje juu ya ushiriki wao kwa wale ambao wanaleta uzembe kwenye mahudhurio na utendaji wao wa vituo vyao na pia uchakavu wa vituo au kutokuwa na vituo bora.
Kwenye jambo la uchakavu wa vituo na uzembe, hili lipo zaidi kwenye mikono ya maafisa ustawi na serikali kwa ujumla, ila sisi kazi yetu ni moja tu. Kama ulinisikia pale ndani ninazungumza, nilisema kwamba yani ukiona kinafikia hatua ya kituo cha mtu kufungwa, hiyo ni hatua ya mwisho baada ya mtu huyo kuelekezeka, kurekebishwa, kuwekwa sawa na hakuna impact, yani hakuna matokeo chanya yoyote juu yake ambayo yanajitokeza baada ya kuwekwa sawa, ndipo hatua hiyo itafuata. Kama alivyomsikia afisa ustawi, na yeye yupo tayari kwamba iwapo watu hawatafuata kanuni zake, kanuni za serikali na taratibu zote ambazo zimewekwa, basi hakutakuwa na njia nyingine zaidi ya kuwafutia vituo au kuwapa kile ambacho kinastahili kuwapa.
Bila shaka ni kwamba umekuwa ukituwakilisha kama mkoa wa Ruvuma kwa mikoa mingine, makao makuu Dodoma.
Ndio.
Nini ulikwenda kuvuna na ukajifunza kipya utatuletea?
Aisee, kwa niliyoenda kuyavuna kule ni mengi, mojawapo tayari nishawafundisha kwenye semina, ikiwemo ni matumizi ya mfumo wa usajili wa wanafunzi wa ACIS TAMISEMI, ambao mfumo ule ndio unatumika kama vile kuratibu taarifa za kituo na kuendesha kituo kwa ujumla. Ni namna gani utaweza kuwahamisha wanafunzi, namna gani utaweza kuita, yani kuandaa ile attendance kwa njia ya mfumo, attendance ya upande wa wanafunzi na attendance upande wa watumishi kwenye kituo. Ule mfumo una mambo mengi sana ikiwemo hayo, yani kwamba una mahudhurio ya wanafunzi, mahudhurio ya watumishi, lakini pia kuratibu matokeo ya wanafunzi, ile kuratibu madarasa ya wanafunzi, mambo mengi kwenye mfumo mule yapo na ambayo ni mazuri, ambayo nayo nimejifunza huko nilikoenda kuwawakilisheni Dodoma.
Madhara kwa mtu ambaye hayupo kwenye mfumo, madhara gani yapo?
Madhara kwa mtu ambaye hayupo kwenye mfumo, mojawapo atakuwa anafanya kazi kienyeji, hilo ni la kwanza, lakini la pili atakuwa hatambuliki popote yeye na watoto wake.
Yaani kituo kitambuliki, mmiliki hatambuliki na watoto wake hawatambuliki, kiasi kwamba hata kwenye bajeti ya serikali ya wanafunzi wanaokwenda kuanza ngazi inayofuata watoto wake wanakuwa hawamo kwenye hesabu, kwa sababu ule mfumo pia ni moja ya njia ya kufanya sensa ya watoto.
Kwa maana sasa wakihitimu kwake watakuwa hawana kwa kwenda,
Watakuwa hawana pa kwenda, na kama watapata pa kwenda watakwenda kutumia stahiki za wenzao na sio za kwao.
sio za kwao. Unashauri nini sasa mwisho kabisa tukimaliza?
Mwisho kabisa nipende kushauri kwamba wote ambao vituo vyao kwenye mfumo vinaonekana lakini havina akaunti ya SIS, basi washughulike na hilo, waende ofisi za ustawi wa jamii ili waweze kufanyia utaratibu wa kufunguliwa hizo akaunti. Na kama vituo havina usajili kabisa, yani ni vituo bubu, navyo viende ustawi wa jamii ili vikafunguliwe, yani vikasajiliwe. Na vikisha kupata usajili, hatua ya pili ifuate ya kuweza kufunguliwa akaunti ya kwenye mfumo ya SIS.
Basi nashukuru sana ndugu. Jina lako umesema
Ni Mohamed Yasin Isa Milanzi, ni mwalimu Milanzi, mkazi wa kata ya Ruvuma na ni mmiliki wa Agla Milan Daycare Center.
ambayo ipo wapi hiyo?
Ipo Ruvuma na shule ya Tanga.
Ruvuma na shule ya Tanga. Maeneo location zake unaweza kutuambia?
Ruvuma kituo kinapatikana Ruvuma chini, jirani na msikiti wa Masjid Nabii, na Kipela ambayo ni headquarter ipo kule mtaa wa Mbulani B, maeneo ya Kipela kwa Booza. Na shule ya Tanga niko Masigila kwa Mdano.
Okay, tunashukuru sana.